Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Leo nimeamua kukuletea exclusive interview na mwanadada ambaye kwa majina anaitwa Vero. Nimekutana naye Tandika, na hii ni baada ya kutamani kushare story yake ambayo alikutana nayo ndani ya ndoa ambayo ilidumu kwa takriban mwaka mmoja na nusu. Ila ndani ya hiyo ndoa kulikuwa kuna vingi sana ambavyo alikutana navyo. Ulishawahi kuona uchumba mpaka ndoa inakaa wiki mbili, wiki moja, lakini dada huyu uchumba wake na huyo mwanaume ambaye alioana naye ulidumu kwa takriban wiki mbili. Yani wiki hii wameingia kwenye mahusiano, wiki iliyofuata bidada kaolewa. Alifunga ndoa na kupelekwa Zanzibar jiji la raha kwa ajili ya kwenda kupumzika na kuishi huko na mumewe. Binti huyu aliolewa akiwa na miaka 19 tu. Ikumbuke aliolewa mwaka 2021 na mpaka sasa hivi ndoa yake ilitimiza mwaka mmoja na nusu ambao waliachana mwaka jana. Na kwenye ndoa hiyo alipata bahati ya kuzaa naye huyo mwanaume ambaye alimuoa mtoto mmoja ambaye ni wa kiume. Lakini baada ya baba kumwacha mama, aliamua kumkataa na mtoto kabisa, na hivi mpaka leo tunavyozungumza baba huyo hana huduma yoyote kwa mtoto wake kwa sababu tayari alishamkataa. Na tutazungumza naye hapa tujue ni changamoto gani ambazo alikutana nazo, sababu iliyomfanya baba kumkana mtoto ambaye alimzaa ndani ya ndoa ni nini. Tutazungumza na Vero ujue ni kipi ambacho alikutana nacho kwenye ndoa hiyo. Nikuite Vero, nikuite Nadia?
Vero.
Vero itakuwa poa zaidi. Vero, mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko poa? Pole kwanza na matatizo.
Asante.
Mimi nakufahamu ambaye nimekuona hapa. Kuna yule ambaye anakutazama sasa hivi, kuna wengine wanakufahamu na wengine hawakufahamu. Natamani tumfahamu Vero ni nani? Anaitwa Vero nani? Kutokea wapi? Ni mzaliwa wa wapi pia?
Kwa majina naitwa Veronica Steven Thomas. Ni mtu wa Songea.
Ni mzaliwa wa Songea. Na nyumbani ndio huko ulipozaliwa ukajiandaa kwa ajili ya maisha ama ulizaliwa Dar es Salaam hapa hapa?
Ehe. Hapana, nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia hapa hapa, kule Songea ni nyumbani tu.
Nyumbani kwa mama na baba. Okay. Sawa. Vero bwana kazaliwa hapa, ila Songea ni nyumbani tu ambapo wazazi walikuwa wamezaliwa huko. Vero elimu yake imekaaje?
Mimi elimu yangu nimeishia kidato cha 4.
Kidato cha 4. Haukuwa na ujuzi wowote baada ya hapo?
Nilipomaliza shule, ujuzi wangu mimi ni kushona.
Ulikuwa unashona na ulijifunza kushona?
Nimejifunza mpaka sasa hivi nina cherehani yangu huwa nashona shona.
Unakaaga nje pale?
Humu humu ndani wananifuata.
Bwana mimi nitaacha pesa yangu hapa na kitambaa nishonewe na Vero, maana inawezekana ikawa ni fundi mzuri, sema tu ni kitu ambacho hatukijui. Tupe story kidogo ya Vero ya maisha. Baada ya kumaliza elimu akajiunga na masuala ya ushonaji, akawa anashona. Hakutaka tena kujiendeleza na vitu vingine ama ilikuwaje?
Nilipomaliza sikufanikiwa kufaulu. Hivyo nikaamua kuwa najifunza, yani niwe na ufundi wangu wa ushonaji. Kweli nikaa nimelipia sehemu nikaa najifunza kushona. Nimejifunza, huku najifunza kushona, huku nipo katika sanaa, maana nilikuwa napenda sana sanaa.
Sanaa ya uimbaji, uigizaji, uchekeshaji, nini?
Uigizaji.
Okay.
Huku nashona, huku naigiza, huku nashona, nikitoka kushona naenda mazoezini, hivyo hivyo. Basi ndo akatokea huyo mwanaume wangu ambaye alinioa. Ndo hivyo tukapendana, akanitolea barua, hatimaye akanioa, nikabadilisha na dini.
Kabla hatujafika kwa huyu ambaye alikuwa, Vero alikuwa anaigiza. Alipata bahati ya kuchukuliwa na watu wakubwa akawa anaigiza nao, ama alikuwa yuko kwenye vikundi tu vya sanaa ambavyo ndivyo kwanza vinaanza kuchipukia?
Ni vikundi tu vidogodogo na nimeshuti movie nyingi kama 5, lakini hazionekani.
Hazijawahi kuonekana kwenye TV, ila kwenye mitandao ya kijamii zipo.
Moja ndio ambayo unaiona kwenye mtandao wa kijamii inaitwa Chozi.
Okay.
Ehe.
Baada ya Vero sasa kutamani kuwa na dream ya kuwa mwigizaji, ulikuwa na nafasi ya kutafuta watu wengi sana ili mradi wa kushikia mkono ufike. Ulipata nafasi labda ya kutafuta watu na nini?
Umu mfano kama Insta nimejaribu kuwatumia, nikupo nafuata DM wasanii wakubwa wakubwa, nafuata nawaomba, lakini sikubahatika kujibiwa hata moja.
Ndio hivyo.
Sawa. Vero na huyu mwanaume ambaye alimuoa akambadilisha kutoka kwenye Vero kwenda kwenye Nadia, walikutana vipi?
Tulikutana tu mtaani. Tulikutana mtaani, nimekupenda, nataka nikuoe. Na kweli nikamwamini fast, maana mwanaume tu atokea kukupenda, yani kuolewa kwanza ni bahati. Basi nikakubali, nikabadilisha na dini, yani ni wiki moja tu mambo yote yashaisha.
Kipi kilimfanya Vero amwamini huyu mwanaume kwa haraka zaidi ya kuliko vitu vyovyote vile?
Yani katika mahusiano yangu sijawahi kukutana na mwanaume akaniambia yani nakupenda labda nataka nikuoe, sijawahi.
Na ulishawahi kudate na watu wengine ambao walikuwa kwenye dini ya Kiislamu labda na hawajawahi kukutamkia swala la ndoa?
Sasa ndio kupo ndo wa kwanza nakupenda nataka nikuoe.
Okay.
Kwa ndo maana nikamwamini faster. Basi nikamkubalia.
Baada ya kumkubalia?
Sherehe zikafanyika, tukafunga ndoa, tukaenda kuishi huko alipokuwa anaishi yeye Zanzibar.
Yaani barua ilichukua muda gani mpaka ndoa ikafika, mkabebana mkaenda Zanzibar? Na kama unakumbuka vizuri, tarehe ya ndoa yako ilikuwa ni tarehe ngapi?
Nakumbuka ni tarehe 9 mwezi wa 4 2021.
Okay. Kwa uliolewa tarehe 9. Bwana, ningekuwa mpaka tarehe 9 ya mwezi wa 4 huu ambao unakuja hivi karibuni, Vero angekuwa anatimiza miaka 2 kwenye ndoa.
Ijumaa kama leo.
Ijumaa ukaolewa.
Nikaolewa, yani vitu vimeenda kwa wiki moja. Barua imetolewa Jumatatu mpaka Ijumaa naolewa.
Wazazi walimwamini vipi ukitegemea wewe ni Mkristo alafu yeye ni Muislamu? Waliamini vipi mpaka kukuruhusu kijana wao, binti yao kubadilisha dini kutoka huku kuingia huku?
Waliamini wakasema kwa kuwa ndo maamuzi yako umechukua hivyo, yani wazazi wangu walichukulia kwamba huyu yupo kwenye yani damu changa. Alafu ndo kashapenda, tukimkataza sija akachukua maamuzi mabaya, labda kujinyonga kufanyaje, basi tu akanikubalia wazazi wangu.
Wakakukubalia.
Wakanikubalia, nikabadilisha dini, nikaolewa.
Okay. Sawa, baada ya ndoa sasa ukabebwa Dar es Salaam ukapelekwa Zanzibar, jiji la raha watu wanaita hivyo. Baada ya kufika kule ilikuwaje?
Tukawa tunaishi tu vizuri, yani vizuri sana. Ujue ndoa mwanzo mwanzo huwa ina raha. Tunaishi vizuri, hatimaye nikabahatika kupata mimba. Sasa hapo nilipopata mimba hapo ndo misukosuko ikaanza.
Tunatamani tuifahamu hiyo misukosuko, maana pengine labda mimi naweza nikawa naifahamu ila mtazamaji hajui ni misukosuko gani ambayo ulikutana nayo. Hiyo misukosuko ilianzaje? Ilikuwaje? Na misukosuko gani ambayo ulikuwa unakutana nayo sana?
Misukosuko tu katika ndoa, utakuta labda mwanaume kabadilika, kurudi labda muda wako kurudi saa 1, utakuta mwanaume anarudi hata saa 5. Mtu kabadilika anakuwa mlevi, ukimuuliza sababu anayotoa ni tofauti. Ndio hivyo, na misukosuko mingine tu ya familia hapa na hapa. Basi akanisafirisha akanileta huku Dar es Salaam, akanipeleka kwa mama yake huko Mbande.
Kabla ya kukupeleka kwa mama yake kwanza, ulipokuwa unaishi naye kwa mara ya kwanza, ulipoingia ndani ya ndoa, hakuwahi kunywa pombe?
Alikuwa hanywi pombe. Maana aliniambiaga nishafanyaga starehe kibao, hamna starehe nisiyojua. Kwa sasa hivi nimeamua kukoa, nimeamua kutulia.
Okay. Na hakuwahi kuwa na maneno ya shombo wala maneno machafu kukuambiza?
Hapana, alikuwa na maneno ya shombo, hana maneno. Yani yupo tu ni mtoto wa kawaida, ila baadaye ndo akaja kubadilika.
Okay. Na unahisi kilichomfanya akabadilika haraka sana ilikuwa ni nini?
Kiukweli sifahamu.
Hujapata nafasi ya kuchunguza.
Ila ndo wanaume ndo hapo hivyo asilimia kubwa sana.
Unaamini hicho kitu?
Sana.
Wanaume wapo tofauti, ujue. Kila mtu ana naniliu yake. Kwa nini uamini hicho kitu Vero?
Wanaume yani wanasemaga wanaume ni baba mmoja mama mmoja, sio siri.
Sawa. Baada ya kumkuta siku sasa kanywa pombe, ulimuuliza alikujibu nini?
Tena kipindi hicho nilikuwa mjamzito, kanywa pombe kwa pale mdomo unanuka, mtu anachukua mswaki anaenda kupiga vipi, basi tu nimeamua kuja pale ananuka pombe. Nikamwambia mimi sipendi hivyo, basi tukaombana msamaha akaisha. Sasa naona tabia inazidi, kila siku anaenda akaenda kazini, akirudi anapitia huko Amani, analewa, akirudi pale kalewa bwi. Basi ndio hivyo, mimi ndo akaamua tu kuja kunileta huku Mbande.
Kabla ya kukurudisha, ulipata nafasi ya kuwapigia wazazi wake kuwauliza au kuwaambia kutokana na kile ambacho wewe ndani ya ndoa yako unakutana nacho?
Nilishaambia
Na jibu lao lilikuwa nini?
kuna mamake mdogo, yani ndio mamake mdogo kajitahidi sana kusuluhisha. Maana naye yupo kwenye ndoa miaka mingi, kwa anajua misukosuko ya ndoa.
Okay.
Kajitahidi sana kusuluhisha, yani kajitahidi sana kwa kifupi, ila mtoto wao mwenyewe ndo ana matatizo.
Ndio alipoamua sasa kurudisha Dar es Salaam kwa ajili ya wewe kujigonjelezea kujifungua.
Ndo akanileta huku, sasa ndo akawa free kufanya mambo yake. Basi nikarudi huku nikajifungua. Sasa nilivyojifungua nishatoka 40, naambia nataka kurudi nyumbani. Hataki. Hataki mimi nirudi na sijui sababu nini, na pesa anapata. Ndo kuna mamake mdogo akaniambia, we mwanangu, akishakutumia pesa ya matumizi ya mwezi huu, wewe fanya uende kisirisiri, maana wewe kule ni kwako nawe ni mke wa ndoa.
Okay. Sawa. Alikuwa anafanya kazi gani huyo mwanaume?
Mume wangu mimi anafanya, yupo hotelini huko kwa wazungu, kwa kifupi ni operator.
Okay. Alikuwa kwenye hoteli. Na ndio alipokuwa anafanya kazi na alikuwa na mkataba kule.
Alikuwa na mkataba.
Sawa sawa. Baada sasa ya kutumiwa pesa ikawaje?
Basi mimi nikarudi kisirisiri, maana mamangu mdogo ndo mamangu mkwe yani. Akaniambia we rudi, we kule ni kwako, we ni wa ndoa, sio kusema hawala. Kweli alivyotuma ile pesa sikumwambia kama nakuja. Katuma ile pesa, kesho yake mimi saa 6 tu nipo kwenye boti. Nikafikia kuna ndugu zake wa hiari pale, nikafika nikamwambia ukirudi nipitie sehemu fulani nipo, niletee funguo. Akashangaa, umekuja? Nikamwambia ndio. Akaanza kufoka maneno kibao. Yaani anafoka mimi kwa nini nimerudi kule. Kafoka maneno kibao, katoa maneno ya shombo, kasema sirudi, kaa hapo hapo sio na nini, maneno kibao. Yaani unakuja unipe taarifa sijui nini.
Unahisi kilichokuwa kinamfanya akuzuie wewe kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar au akunyime nauli ilikuwa ni nini?
Ni wanawake.
That means alikuwa na mwanamke mwingine anaishi naye kule ama? Kwa ndani kwako kulikuwa kuna mwanamke anaishi tena?
Kuna hapana, sio ndani kwangu, kuna mwanamke alimpangia chumba.
Okay.
Walikuwa wanafanya kazi sehemu moja ndo alimpangia chumba, sasa ndio alikuwa anamtia jeuri, sijajua kwa kweli. Basi mimi nikakaa pale na mizigo yangu na mtoto, kweli hakurudi kazini makusudi. Maana kule kazini kuna sehemu ya kulala watu ambao wanakaa mbali. Ila kama mtu na familia yako unaruhusiwa kurudi. Kwa hiyo hakurudi kunikomoa mimi. Basi nashukuru Mungu, wale ndugu zake wa hiari pale wakanisaidia. Nikalala kwao na mtoto, afu kipindi kile bado yupo mdogo na mizigo yangu hajarudi kwa kweli. Nikapigia mama zake, mama yake akajaribu kuongea naye, mamake mdogo sana sana ndo kapambania, so siri. Mamake mzazi si sana, ni mamake mdogo kupambania. Kaongea naye, rudi mwenzako na mtoto mdogo, kwa nini unafanya hivyo? Haya, mimi narudi nampelekea funguo, sijui nini, sina muda naye. Kweli hakaja akaniletea funguo. Nikaingia ndani mimi, alichonijibu kaniambia, chukua vitu vyako uondoke. Yaani nirudi tena huko Dar es Salaam. Chukua vitu vyako uondoke, ilikuwa saa 6 ile. Akaniambia hapa saa 8 unawahi, fanya uondoke. Mimi nikampigia simu mama yangu. Mamangu akaniambia, je, wewe mimi nimekuozesha. Hapa sitaki hurudi, nataka ukirudi hapa uje na karatasi zako. Maana hapa haiwezekani umetoka leo. Yaani umetoka leo, kesho yake urudi tena hapa, sio kweli. Ukirudi hapa uwe na karatasi zako, maana yake talaka. Basi ndio hivyo. Yule mamake mdogo akapiga simu, tukaunganisha watu watatu, tukawa tunaongea. Mamake mdogo kajitahidi sana kusuluhisha. Basi akaisha. Yakaisha, kumbe mwenzangu hana kinyongo rohoni bado.
Okay. Na sababu labda ya yeye kukuambia urudi nyumbani kwa siku ile ile, yani umeingia umemaliza 40 tu umeenda nyumbani kwako, umefika mwanaume anakuambia urudi nyumbani, ulimuuliza sababu ni nini na alisemaje?
Sikumuuliza kikweli, mimi sio mwongeaji. Sio mwongeaji sana, mwenyewe ananijua. Akaniambia fanya hiki nafanya. Yaani kwa kifupi mimi ni mpole, nilikuwa mpole kwake. Sikumuuliza. Tukawa tunaishi tulivyosuluhishwa na mamake mdogo, tukawa tunaishi, tumeishi mpaka mamake mdogo akasema, je, wewe Juma nakujua. Usimnyanyase mwenzio, mwenzio sio mwongeaji, kaeni tu vizuri. Sawa. Lakini una mwenzangu amebadilika, hamna story ndani, akirudi nyumbani anacheka na mwanae kamaliza. Akirudi nyumbani muda siku wale, siku hasile, kurudi kazini inafahamika ni saa 1, muda mwingine anakuja saa 4, saa 3. Mimi nalala tu naona tu jambo la kawaida navumilia, na kwa vile nalea nikaona tu jambo la kawaida afanye tu mambo yake huko.
Na pesa alikuwa anakuachia kula?
Nashukuru Mungu pesa ya kula alikuwa anaacha.
Okay. Ikawaje?
Ndio hivyo ikaendaenda hivyo hivyo, tunaishi, yani tunaishi yani kama hatujuani vile. Tulivyokuwa tunaishi. Sasa hiyo ni siku ya siku ilitokea, ilikuwa ni kumpeleka mwanangu kliniki, ndo sababu ambayo ilifanya mimi nipe talaka. Nilitaka niende kliniki ya serikali, ila pale kupona na matatizo, alisema su wanatembeza chanjo mitaani, kwa pale hamna huduma ya kliniki siku hiyo. Nikaamua niende private. Nikaenda private ni shilingi 200.
Nikalipia, nikampima mtoto, nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani akachukua kadi akawa anakagua. Ulienda kliniki? Ndio nilienda. Ulienda kliniki gani? Nikamtajia sehemu fulani. Akaanza kumtoka maneno. Kwa nini unaenda kliniki ya private? Nimekwambia uende serikali. Nikamwambia serikali kuna hivi na hivi na hivi imetokea. Basi akanitolea maneno ya shombo pale. Mimi sikumjibu kwa kweli, sio muongeaji. Sikumjibu, tukawa tumelala. Sasa baadaye kastuka, ananiambiaje? Mwili unaniuma, naomba unikanyage mgongoni. Kiukweli mimi sikupenda maneno yake yale ya mwanzo alionitukana. Nikamwambiaje? Umetoka kunitoa akili sasa hivi hapa kisa 200. Kwa naomba nenda kafuate watu wako wenye akili ndio aje kukukanyaga huo mgongo. Hilo ndo jibu nilomjibu na ndo lilomfanya mpaka yeye ainuke usiku ule ule kama saa 6. Kuinuka kaandika talaka kanipa usiku ule ule.
Akakupa talaka. Sababu ilikuwa ni mchana, ilikuwa sababu 200, usiku ni kwa nini umekataa kumkanyaga mgongo?
Sasa hiyo usiku alivyorudi, maana mchana nilikuwa mwenyewe nashindaga mwenyewe, usiku alivyorudi ile ndo kuniuliza kwa nini umeenda huku sio na nini, mimi ndo nikamjibu hivyo. Ndo akawa ananisema kwa nini unaenda huku, unapenda wewe unapenda kutumia pesa, pesa yenyewe ni 200. Hiyo ndo sababu.
Hapana, mi mpaka nashindwa cha kuongea. 200 inasababisha ndoa za watu zinavunjika kiukweli kabisa. Jamii imekuwa ina mambo mengi ya ajabu. Unajua ndoa kiukweli, niseme tu mimi sijaolewa, sijui watu wenye ndoa wanaishije, lakini kuna baadhi ya vitu tukivisikia kiukweli kabisa, nyinyi ambao mpo kwenye ndoa mnatufanya sisi ambao hatujaolewa tuwe tunafikiria mara tatu tatu kutokana na vitu vyenu. Huwezi kumpa talaka mkeo kwa sababu ya shilingi 200. Ama kuna tatizo jingine ulimkosea tofauti na hili ambalo unalizungumzia hapa?
Hamna sababu yoyote, hamna tatizo yoyote. Yaani mpaka mama zake wenyewe wananijua. Mpaka akawa ananiambia wewe mke umepata, wewe ni mpole, so yani kwa kifupi mimi sio muongeaji. Anafanya mambo kibao, yani vibweka kila siku, namba za wanawake zake wanapiga, lakini mimi yote nikaa navumilia, mengine nikaa hata siwaambie wazazi wake. Maana najua kwenye ndoa changamoto ni kawaida. Ndio hivyo.
Na alishawahi kukuletea mwanamke hapo hapo nyumbani kwako?
Hapana, ila kwenye simu nishawahi kuzifumania sana.
Hajawahi. Meseji.
Message, wengine kupiga video call kila wakati.
Sio mwanamke mmoja.
Sijajua maana utakuta leo ukifumania ikahesabu Aisha, utakuta hata anabadilisha na sehemu vingine.
Okay. Baada sasa ya kupewa talaka usiku ule ilikuwaje? Ulifungasha vilago ukatoka ama yeye ndo alitoka akakuachia chumba ili ulale alafu asubuhi?
Usiku ule ule sikulala kwa kweli. Kwanza nilikuwa siamini. Nililia, yani nilikuwa na uchungu sio siri, nililia sana. Nikaa nampigia mamangu namwambia, akaniambia kwa nini, nikamuelezea, akaniambia pole mwanangu, sina nini usijali, ngoja atakuwa sawa, atapunguza hasira tu huyo. Napigia mamake, kiukweli mamake ana ushirikiano mzuri.
Mamake mzazi.
Mamake mzazi. Nikaa nampigia mamake mdogo ambaye ndo yani ndo ambaye ndo kila kitu. Huyu akaniambia Juma kafanya hivyo, nikamwambia ndio ndo kafanya hivyo. Akaniambia usiondoke, subiri kwanza. Nampigia. Kweli mwenyewe alikuwa anajua makosa yake, akawa anapigiwa na mama zake akawa hapokei. Afu mume wangu mimi alikuwa ni mtu wa dharau.
Okay.
Anapiga hapokei, wanapiga hapokei. Nikamwambia hadi babangu, baba zangu wakubwa akawa anampigia usiku ule ule. Hakupokea.
Ukarudi sasa asubuhi ama uliondoka usiku ule ule ndani kwake?
Usiku ule ule nikajitahidi nikamwambia pokea simu zinapigwa hizo, akawa hataki kupokea maana anajua kosa lake ni nini. Basi pale nikamwambia kwa nini upokei simu? Kainuka na hasira zake usiku ule wa saa 6 kainuka, kavaa nguo kaondoka. Usiku wa saa 6 kaniacha mimi na mwanangu. Kiukweli usiku sikulala. Sikulala hata kidogo. Basi ndio hivyo, kafika alfajiri hakurudi. Bahati nzuri hela huwa anaachaga za kula. Mimi nikapika, nikaongea na mamake mdogo, akaniambia wewe usiwe na hofu na hivi unanyonyesha, pika ule ushibe. Sawa, atarudi tu hapo kwake. Nikamwambia sawa. Basi haina shida, nikaa nimekaa mpaka usiku kweli alirudi. Alivyorudi hamna mazungumzo yoyote yale. Hata mtoto mwanae labda kusema kumuongesha, kumshika, hakumshika. Karudi tu kafanya mambo yake, kalala. Hakuniongelesha mimi wala mwanae. Basi ndio hivyo, mimi kesho yake asubuhi nikavunja ukimya, nikamwambia je, ushanipa talaka? Humu ndani tunaishi sio tena mke na mume. Basi nirudishe uliponitoa. Akaniambia sawa, ngoja nirudi kazini nitakupa nauli uende kwenu. Basi.
Basi kaenda kazini, kurudi akanifungashia vyote vilivyokuwa vyangu, akanirudisha.
Sawa. Wakati mpo ndani ya ndoa kuna chochote ambacho mliwahi kuchuma wewe na yeye? Let's say kuna mali kipindi ambacho yupo kazini na wewe upo ndani ya ndoa.
Kuna nyumba tumejenga tukiwa wote. Yaani tukuanzia tofali chini mpaka juu kwenye bati. Na nyumba ilikoposha kamilika, ni mimi tunaye kwenda kuhamia.
Okay.
Ndio hivyo kaniacha.
Na ilikuwa iko sehemu gani?
Ipo Mikwambe.
Kigamboni. Baada ya kukuacha sasa, ni jukumu gani ambalo ulilichukua kwenda kwa wazazi wake kuzungumza naye ili mradi kesi isuluhishwe baina yenu nyinyi wawili?
Tulienda kwa mama yake mzazi. Tulivyoenda pale tukampigia simu, yeye huko Mlengwa, alikuwa Zanzibar kazini. Tukaweka sauti ya nje kila mtu pale asikie. Kwa nini umemkataa? Maana mtoto alimkataa kabisa kusema sio mwanae.
Alimkataa kabisa mtoto.
Na mtoto wakati wa ndani ya ndoa alimkataa na kusema sio mwanae.
Unahisi sababu iliyomfanya mkatae mtoto ni nini?
Sijui tena mwenyewe, sijui sababu ni nini kwa kweli.
Na mtoto umemzaa ndani ya ndoa.
Ndani ya ndoa mtoto kazaliwa.
Du. Ehe, baada ya kufika pale kupigwa simu ikawaje?
Tukapiga simu tukaweka sauti ya nje, tukaambia kwa nini, tukawa na wazazi wake wakawa wanamuuliza kwa nini umemkataa mtoto? Njoo huku basi tuongee, tuyasuluhishe yaishe. Hata kama hutaki kumrudia mkeo basi yaishe kwa huyu mtoto, wewe unampa huduma. Kakataa, mimi sitaki kikao, na kila mtu kasikia pale, sitaki kikao na siwezi kuja kukaa kikao kisa hao. Yaani hao ndo sisi hapa.
Wewe na mtoto wako.
Kwa alikataa kabisa kuja kwenye kikao. Basi ndio hivyo, sisi tukarudi, maana tulienda kurudi kwa mama yake kuongea masuala ya kikao mradi yaishe.
Kwa hatoi huduma yoyote mpaka sasa hivi.
Hatoi huduma yoyote, na hapa kuna ndugu yake yupo hapo jirani anapita njiani, ni hapo nje anapita, anashinda hata kuja kumwangalia mwanae.
Bana, mkikataa watoto wenu yasije akawa ya Diamond baadaye, kwamba mtoto kafanikiwa, huyu anazungumza hili, huyu anazungumza hili, hayo mambo hatuyataki. Msije mkaona wamama wananenepa wanakuwa na maisha mazuri, ni watoto wao wanawasaidia waliowalea wao wenyewe, alafu nyinyi mkawa mnaumia moyoni. Kuna watu waga wanaamini kwenye hichi hapa, mtoto anayelelewa na mama peke yake huwa ni mtoto mwenye mafanikio makubwa zaidi. Sijajua ni kwa sababu gani, ila ndio watoto ambao wao wanaamini ni watoto ambao wana mafanikio makubwa zaidi. Msije mkamwona siku mwanae anaonekana sehemu kubwa, mara oka wa rais wa Uingereza, alafu mnakuja kumfuata oh nini. Hatutaki hizo mambo. Mimi kama mama mdogo, mama mkubwa nasema hatutaki mtoto wetu. Baada ya hapo ulipata nafasi labda kwenda ustawi wa jamii kuhusiana na hizi mambo, maana kukataliwa kwa mtoto angalau ungeenda ustawi wa jamii ili ukaweka ushahidi isije kaja kuwa shida baadaye upande wako. Ulienda?
Hapana, sikuenda.
Na kwa nini hujaenda?
Tulijaribu kuzungumza na familia yake mara kibao, na yeye mwenyewe mara kibao, mpaka simu akawa anatukatia. Basi mpaka tukachoka, tumeamua tukae kifupi tu tutabadilisha vyeti vya mtoto, taandika jina hata la baba yangu.
Hadi vyeti mnataka kubadilisha?
Sasa kamkataa mwanae, na huu mwezi wa ngapi si toka tuachane, si huu mwezi wa ngapi, huu wa tatu si wa nne. Hata kuja kumwangalia mwanae hataki. Na tukiwapigia simu muda mwingine wanakata.
Ni wazazi wote, mpaka wazazi wake hawataki kuja kumtazama mtoto.
Wazazi wake wengine tupo kabisa hapa na mdomo, lakini kuja hawataki.
Na mama yake mdogo huyu ambaye alikuwa anakuja sana huku naye pia imekuwaje?
Nahisi wote washanywisha, yani washakula sumu. Maana mamake mdogo, mwanangu alikuwa anaumwa juzi kati, mamangu akaamua kumpigia mamake mdogo, yani kama wazazi wazungumze. Lakini akakata simu.
Na wewe mara mwisho kuzungumza na mzazi mwenzio ni lini?
Ile siku aloniacha ile. Tukakaa kama wiki mbili mtoto akawa anaumwa. Ndio nikampigia simu mtoto anaumwa. Akanijibu mtafute baba yake.
Nakumbuka ulisema baba mtoto amemkataa mtoto, na nje ya kamera tulikuwa tunazungumza ukaniambia una voice ambayo ulimrekodi wakati unazungumza naye. Tunaweza tukaisikiliza kidogo ili mtazamaji naye apate kuamini hicho ambacho unakisema.
Hii hapa.
Okay.
Haya, habari yako? Mtoto anaumwa.
Jamani, mmesikia? Yaani ni neno mtoto anaumwa, Alafu baba mtu anajibu mtafute baba yake. Ni kwamba haamini kama ule mtoto ni wa kwake ama inakuwaje?
Sijajua kwa upande wake, ila ni mtoto ni wa kwake mwenyewe. Yaani sijajua kapatwa na nini.
Okay. Sawa. Neno moja kwa serikali. Ni kipi ambacho unatamani serikali ikufanyie, lakini pia watu ambao wanakutazama?
Mimi nilikuwa natamani au naomba au napenda. Nilikuwa naomba baba mtoto wangu atoe huduma kwa mwanae. Hilo ndio ombi langu kubwa sana.
Sawa. Jamani, muwe mnatoa huduma kwa watoto zenu, msiwe mnakataa majukumu. Kukataa majukumu ni kitu kibaya, mjue. Kitu kibaya sana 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 kwenye hii jamii ambayo inatuzunguka. Ikitokea mtu anatamani kumuoa Vero, yani kuingia naye tena kwenye ndoa, awe Muislamu au Mkristo, Vero yuko tayari kwenye hilo?
Mimi kwa sasa kubadili dini hapana.
Ila kwenye Ukristo uko tayari?
Na si kwa sasa. Nitaingia kwenye ndoa lakini si kwa sasa, labda baadaye baadaye huko.
Na kipi ambacho kinakufanya utake kuingia baadaye na sio sasa hivi?
Kwa sasa nataka mpaka kwanza nitimize ndoto zangu, maana yule mwanaume wa kwanza alikata ndoto zangu.
Alikata ndoto zako za kuigiza.
Za sana alinikataza kabisa, mimi nikaamini nimepata mwanaume, nikamsikiliza nikaacha na sanaa yenyewe.
Okay.
Ila sasa hivi toka alivyoniacha naendelea nayo sanaa yangu.
Unaenda kuigiza kama kawaida. Maana tuna vizazi vipya vingi vinakuja sasa hivi kwenye hii industry, kila siku watu wapya wanakuwepo kwenye hii industry ya uigizaji. Sawa. Mimi bwana nilikuwa nazungumza na Vero. Vero, neno kitu gani ambacho unakichukia sana na unakijutia kukifanya kwenye maisha ya ndoa yako?
Yaani ninachokijutia sana. Yaani ni kumwamini mtu kwa mkupuo. Kama mimi nilivyomwamini mwenzangu na ndoa na kufunga ndoa mbio mbio. Nikajua ni kwenye ndoa kuna raha tupu, shida hamna.
Sawa bwana. Kwenye ndoa hakuna raha siku zote jamani, kuna shida pia. Mimi naitwa Leila na nilikuwa nazungumza na Vero kuhusiana na kila kitu ambacho amekutana nacho kwenye ndoa. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nimejifunza mimi ambaye sijaingia kwenye ndoa, na natumai hata wewe ambaye hujaingia kwenye ndoa utajifunza pia. Lakini pia nilikuwa ninaombi kwa serikali yetu ya awamu ya 5 ya Mama Samia Suluhu Hassan juu ya wanaume wote ambao wanatelekeza wanawake au watoto ambao wamezaa na hao wanawake wao. Kuna sheria. Naomba mama sheria isimame kwa hawa watu, kwa sababu wanawake wa sasa hivi, mwanamke akilea mtoto ambaye yuko peke yake, hana kazi, kuna vingi ambavyo anaweza kavifanya. Ndipo pale tunapopata panyarodi. Siwasemi vibaya, japokuwa watoto wengi ambao wanatoka kwenye mambo hayo ni wale watoto ambao wamelelewa na mzazi mmoja. Mtoto anakuwa vizuri anapolelewa na wazazi wake wote wawili, na mimi na imani mama yetu utafanya jambo kwenye hili. Mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV. Usisahau tu kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kama unatamani kushare story yako na sisi unaweza kucheki kupitia 0712334444. Na pia kama unatamani kufanya matangazo au kutangaza biashara yako na sisi, unaweza pia kutucheki kupitia 0712334444. Thanks for your time.